Mambo yote ambayo chama kilitoa maelekezo yamefanyika vizuri. Ninyi mtakuwa ni mashuhuda, utulivu ulikuwa mkubwa, lakini usimamizi na utoaji wa fomu ulizingatia haki ya kila mtu aliyejitokeza kwenda kuchukua fomu. Sasa katika nafasi ya ubunge kwa majimbo yetu yote 15 katika 12 katika mkoa wetu, watu waliochukua fomu kwenye nafasi ya majimbo walikuwa 136. Hawa ni wanaume, lakini wanawake walikuwa ni 17 kwenye majimbo yote 12, na kufanya jumla yake kuwa 153. Kati yao waliorejesha wanaume walikuwa 136 kama jinsi ambavyo walivyokuwa wamechukua fomu, lakini wanawake waliorejesha walikuwa 16 na mmoja kati yao hakuwa amerejesha fomu, na hii ni kwa sababu yake binafsi, na kufanya jumla ya watu aidha ya wanachama waliogombea nafasi ya ubunge katika majimbo yetu 12 kuwa 152 ndio walio paka zoezi linafungwa jana saa 10, hao ndio walikuwa wamerejesha fomu. Lakini pia kwa nafasi ya ubunge wa viti maalum ambapo ulikuwa unasimamiwa na UWT mkoa wa Tabora, jumla ya watia nia wa UWT waliochukua fomu walikuwa 21 na wote 21 walirejesha fomu mpaka siku ya jana. Kwa hiyo na kufanya kwamba uchukuaji na urejeshaji kuwa 100%. Lakini pia viti maalum pia kwa upande wa wazazi katika mkoa wetu, mwanamama mmoja alijitosa kuja kuchukua fomu na mpaka zoezi linapofungwa jana mwanamama huyo alirejesha fomu hiyo. Kwa hiyo upande wa jumuiya ya wazazi kwa maana viti maalum, mwanamama mmoja ndiye aliyechukua fomu. Lakini pia tunazo nafasi za ubunge viti maalum kupitia kundi la vijana. Katika kundi hili wanamama wawili walijitokeza kuchukua fomu na wote wawili wamerejesha. Kwa hiyo huo ndio mchakato ambao uliendeshwa kwenye ofisi yetu na ofisi zetu za wilaya na kata katika mkoa wetu. Sasa tunazo orodha za kata 203 ambazo zitaingia kwenye uchaguzi. Jumla ya wanachama ambao wamegombea aidha wamechukua fomu kugombea nafasi za udiwani kwenye kata zetu zote, wanaume walikuwa ni 1086. Hawa ndio watu walioingia kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua fomu kwenye majimbo. Hawa ni wanaume 1086. Lakini wapo wamama waliojitokeza kwenda kuchukua fomu za kugombea udiwani wa kata walikuwa ni 139 mpaka tunamaliza zoezi la jana, na kufanya jumla ya watu wote waliochukua fomu kwa maana kwenye kugombea kwenye kata zetu 203 kufanya jumla ya wanachama 1225. Sasa wapo waliochukua, tuna vipengele viwili hapa, kuna kuchukua na kufanyaje na kurejesha fomu. Waliorejesha fomu za kugombea udiwani wa kata wanaume walikuwa ni 933 kama nilivyowaambia kwamba walikuwa 1086, lakini wengine walichochora, hawakurejesha fomu, na hii ni kutokana na sababu zao binafsi. Lakini pia wanawake walikuwa ni 125 kati ya 139 ndio ambao waliorejesha fomu, na kufanya jumla sasa ya mchakato mzima waliochukua na kurejesha fomu kwa maana kuwania nafasi ya udiwani kwenye kata 203 za kwetu ambazo tulizonazo mkoa wa Tabora, kufanya jumla ya wanachama 1220. Hawa ndio makada waliojitokeza kugombea nafasi za udiwani kwenye kata zetu tulizo nazo.
Lakini pia kama jinsi ambavyo tumesoma, aidha nimewaeleza kuhusu mchakato wa viti maalum, na huku pia tuna madiwani wa viti maalum. Madiwani wa viti maalum katika mkoa wetu waliochukua fomu walikuwa ni 243 kwenye wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Tabora. Wanawake 243 ndio wamekwenda kuchukua fomu. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hili limekwenda vizuri, limekwenda kwa uhuru mkubwa. Hakuna mwanachama yoyote aidha kiongozi yoyote ambaye alikutana na rabsha katika zoezi zima la mchakato na kufanya mkoa wetu kumaliza mchakato huu wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 2 siku ya jana saa 10, kwamba zoezi kuwa limekamilika vizuri na bila kuwa na changamoto aina yeyote. Katika kipindi ambacho chama chetu kinakwenda kufanya uchaguzi na kupata changamoto kubwa katika uchujaji wa wagombea ni mwaka huu, kwa kuwa wagombea wote waliojitokeza kuchukua fomu wote wengi wao wana sifa. Na nilishawaeleza kwamba mchakato wa chama chetu umebadilika kidogo, kwa maana kwamba tutatakiwa kurejesha majina matatu kwa mchakato wa awali, ambao majina matatu haya yatakwenda kupigiwa kura kwa maana ya kwenye uchaguzi sasa wa ndani ya chama. Hivyo tunachokiamini kwamba vikao vitaendelea kutenda haki licha ya kuwa vitakumbana na changamoto kubwa sana, kwa sababu wanachama waliojitokeza takriban wote wana sifa ya kuteuliwa kuingia kwenye mchakato wa kwenda kupigiwa kura. Kwenye mchakato wa majimbo, 86% ambayo ni wanachama 132 hawa wana sifa za vyuo vikuu. Wanachama 132 ambayo ni sawa na 86% ya watu waliochukua fomu katika kugombea nafasi za ubunge wa majimbo wana elimu za vyuo vikuu. Ndio maana nimewaambia kwamba mwaka huu chama kitakuwa na kazi kubwa kuwachuja hawa wagombea kwa kuwa sifa zao wengi wana sifa za kuiana. Lakini wanachama 11 kati ya hao niliowataja awali wenye majimbo wana sifa aidha wana elimu ya sekondari, na wanachama 10 ambao ni sawa na 7% wao ni wa darasa la 7. Mnaweza kuona mchakato jinsi ambavyo utakavyokuwa. Hao hao wa darasa la 7 wapo wenye sifa kubwa ya uongozi ambao wanaweza kuongoza pia katika nafasi walizoziomba. Vivyo hivyo katika UWT wanachama 96% ya wale niliowataja 21 wana sifa aidha wana elimu ya vyuo vikuu. Lakini pia 4% kwa ile iliyobakia ndio wana sifa ya elimu ya msingi. Kwa upande wa jumuiya ya wazazi, wanachama mmoja aliyegombea naye ana sifa ya elimu ya chuo kikuu ambayo ni 100% kati ya waliogombea. Lakini pia na UVCCM na wao pia hao wawili waliogombea wana elimu ya chuo kikuu. Nini kinachoashiria haya ambayo nimetoka kuyasema? Ni kwamba Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndiyo kimekuwa chama ambacho kinakimbiliwa na kila mmoja wetu aliyopo katika mkoa wetu. Kwa kweli inatuonyesha ni ishara tosha kabisa kwamba chama chetu kina watu wenye sifa na uwezo mkubwa, na hivyo hatuna mashaka kabisa kwamba tutakapokwenda kwenye mchakato tutawapata watu ambao watakuwa na sifa za kujitosheleza kwa ajili ya kukabiliana na uchaguzi mkuu ambao tutakwenda kufanya mwezi Oktoba.